Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuendeleze hadithi yetu ya Al-Khizr alivyoelezwa katika hadithi. Makala iliyopita tulikuwa tukimwangazia Al-Khizr, kiumbe wa ajabu na kiumbe wa kutatanisha. Leo tunaendeleza Al-Khizr alivyoelezwa katika hadithi. Miongoni mwa dalili kuhusu maisha ya Al-Khizr ni riwaya mbili. Moja inayosimuliwa na Imamu Ahmadi ibn Hanbali katika Al-Zuhdi, ambapo Mtume ameripotiwa kusema kuwa Elijah na Al-Khizr hukutana kila mwaka katika mwezi wa Ramadhani mjini Jerusalem. Riwaya nyingine inasimuliwa na Yakubu ibn Sufyana kutoka kwa Umari kwamba mtu alionekana kuongozana naye alikuwa ni Al-Khizr. Ibn Hajari akabainisha kisa cha kwanza na cha pili kuwa vyote ni sahihi. Akaendelea kutaja riwaya nyingine sahihi iliyosimuliwa na Ibn Asakili kutoka kwa Abu Zur'a al-Razi, ambapo Abu Zur'a al-Razi alikutana na Al-Khizr mara mbili, mara kwanza wakati wa ujana wake na mara pili wakati wa uzee wake. Lakini Al-Khizr mwenyewe alikuwa hakubadilika haiba, yaani alikuwa hajazeka wala hajawa kijana zaidi, alikuwa katikati. Al-Khizr anaaminika kuwa ana haiba kijana na mtu mzima mwenye ndevu nyeupe. Kwa mujibu wa waandishi kama Abdul Hagi Vidialesi, Al-Khizr ndiye Selesesi, asichanganywe na Selsesi ambaye alitoweka baada ya kuingia katika mikoa ya kanda ya Ziwa Sistan. Mikoa hiyo inajumuisha nchi za maji za mpakani mwa Irani na Afghanistan hivi leo. Na baada ya kupata eneo la kuishi, akaazimia kuishi maisha yake yote yaliyosalia akimtumikia Mwenyezi Mungu na kuwasaidia wale waliopitia katika njia ya kumfuata Mungu. Muhammad al-Bukhari akasimulia kuwa Al-Khizr alipata jina hili baada ya kujitokeza juu ya uso wa ardhi ambao uligeuka rangi ya kijani baada ya yeye kujitokeza hapo. Kuna riwaya moja kuwa Baihaqi kwamba Al-Khizr alihudhuria mazishi ya Mtume Muhammad na alitambuliwa na swahaba Ali miongoni mwa maswahabu waliokuwepo. Al-Khizr alikuja kuonyesha huzuni na majonzi yake juu ya kifo cha Mtume Muhammad. Tukio la Al-Khizr kuhudhuria mazishi ya Mtume Muhammad inaelezwa hivi. Tukio lenyewe linaelezwa kama ifuatavyo. Mtu alionekana kuwa na nguvu na haiba nzuri na mtanashati mwenye ndevu ndefu na nyeupe alijitokeza akiwaluka migongoni mwa watu waliokaa hadi akafika pale ulipolazwa mwili wa Mtume Muhammad. Huku akilia kwa uchungu, aliwageukia maswahaba na kuomboleza. Ali ibn Abi Talib akasema mtu huyu alikuwa ni Al-Khizr. Katika simulizi nyingine, Al-Khizr alikutana na swahaba mmoja katika eneo la Kaaba na akamfundisha sahaba huyo dua ambayo ni yenye swahaba sana pale inaposoma baada ya swala za faradhi. Hii ni hadithi ya Al-Khizr, kiumbe wa ajabu na kiumbe wa kutatanisha, kiumbe aliyotokea baada ya samaki aliyeokwa kutorokea majini. Hii ni HMG. Leo tumehitimisha simulizi hii Al-Khizr, kiumbe wa ajabu na kiumbe wa kutatanisha. Hii ni HMG, Back to Africa Movement. Penda kilicho chako, amini Afrika, amini katika dini ya Afrika, amini ukombozi wa Afrika, amini wewe ni mtu bora zaidi, ndio maana umeumbwa. Mwafrika ni mtu bora zaidi ulimwenguni, ndio maana kaumbwa. Pasipo kuumbwa wewe, basi ulimwengu usingekuwepo. Kwa rehema zake Mungu tunasema Afrika sisi ni bora, lakini sisi sio bora kwa kufuata imani za wazungu. Sisi ni bora kwa kufuata tamaduni za mababu zetu walioomba mvua ikanyesha na moto ukawaka, kuanzia kule Misri mpaka kule Ethiopia, kushuka mpaka South Africa, mpaka Tanzania na mikoa yake, kuelekea Kenya, nchi Chadi, pamoja na sehemu nyingine kuelekea huko katika nchi za Mali, bila kusahau Malawi, nchi zote za kusini itifaki imezingatiwa. Hii ni Africa, Back to Africa Movement. Mwenyezi Mungu kila mtu ambariki kwa imani yake. Amini wewe ni bora zaidi.